Mwenyezi Mungu anatufahamisha vizuri ili tujue Qur'ani na Muhammadi na Allah ndio vinakwenda sambamba. Yaani nani Allah, alafu nani Muhammadi, alafu nini Qur'ani? Kwa sababu lazima tujue, unapomtaja Muhammad lazima umtaje Allah, unapomtaja lazima utaje Qur'ani. Sasa tunaanza kuangalia katika Qur'ani sura ya 33 aya 45.
Naam, 33:45 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
45. Aha. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
Aha. Aha. Ndio. Subiri. Mmoja katika hoja yake akasema kwamba sisi wa Kristo hatumwamini Muhammad kwa sababu mtume akija akisema mimi ni mtume, mimi ni mtume, tumkatae. Muhammad hakutangaza mimi ni mtume, bali iliyotangaza ni mtume ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kupitia malaika. Rudia tena sasa hiyo aya tumuelimishe, alafu tufute vile viporo alivyokuwa amevigusagusa.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma,
Aha. Ndio. Unaona? Aya inasema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, kwamba huyo aliyomtuma ndio sema sisi tumekutuma. Ehe.
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji habari nzuri na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Takbir. Mungu anasema ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka, tumekupeleka shahida, washuhudilizie watu, wa mubashira, wabashirie, wa nadhira, na uwe mwonyaji, lakini wadaian ila Allahi, uwaite watu kuelekea kwa Allah, tena biidhnihi, kwa idhini yake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, 48:29. Tunakufahamisha kwanza, huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Lakini kama huyo Mungu mwingine hujatutangazia Mungu gani, tutashindwa kuelewa.
Na amesema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Takbir. Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sio wa Yesu. Sasa huyu Mungu wenyewe ni Mungu gani? Lazima tujue, sio pengine tunagombea tu Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu gani sasa? Sasa tumekuambia Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe Mungu gani? 17:110.
Naam, 17:110 inasema.
110. Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Aha. Rudia tena.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Kwa hiyo sisi tunajua kumbe tunafundishwa kwamba kumuomba na kumjua, kumtegemea Mwenyezi Mungu ana jina lake, anaitwa Allah. Kwa hiyo huyu Allah ndiyo aliyomchagua na ndiyo aliyomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mtume wa Allah kimaandiko. Sasa hapa tumemfahamisha, unaposema Muhammad si mtume wa Mungu, hujawaambia watu Mungu gani sasa? Yesu ndo Mungu mwenyewe? Maana nyinyi mna miungu mingi, hata kwenye hesabu haingii. Mungu gani? Hata sasa kusema sawa Muhammad si mtume wa Mungu, Mungu gani? Ungesema bwana Mungu tunayemtangaza sisi ni fulani, Mungu huyu hakumtuma. Inawezekana ikawa sawa mada ishe zamani tu. Pengine unasema Mungu wako ni Yesu. Sisi tunakubali kwamba Yesu hakumtuma Muhammad. Muhammad katumwa na Allah. Kwa hoja ishaisha mapema, tusingenganywa maturubai tunaondoka. Kwa hiyo pengine unachotetea wewe ukijui, unachokataa ukijui. Huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. 12 Mathayo. Twende kazi msomaji.
Takbir.
Msomaji 12 Mathayo.
Naam, naam.
Tunapata taabu bure.
12 Mathayo nasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Naam. Ndio. Unaona Yesu kumbe anawachagua mitume wake 12. Ndacho unaona ukiona natunzwa ujue ninapatia. Maana uelewe vizuri. Wewe umepanda hapa hata Mkristo, wewe ukiona mtu akutunzi hujaeleweka. Unaona? Kwa hiyo sasa mitume na wale mitume aliowachagua Yesu ni wako 12. Kwa hiyo Yesu ana mitume wake. Wewe unatakiwa ukija hapa useme hivi, kumbe wale mitume Yesu ana mitume wake. Kama Yesu ana mitume wake sawa, lakini kwa Allah hayupo. Naam, kazi hifadhi. Kwa hiyo tunarudia tena kinywa kipana kwamba sisi tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Yaani Yesu hakumtuma. Yaani wewe Mungu wako yoyote unamleta hapa huyo hakumtuma. Kwa hiyo kama wewe Mungu wako ni Yesu, jua kabisa huyu Muhammad sio mtume wake Muhammad. Yaani uko sahihi na sisi tunakukubalia.
Ila sasa ukisema kwamba Muhammad sio mtume wa Allah, ndio unatakiwa utoe nini aya, kwa sababu Allah ndio kasema mtume wake. 2:99 tarjuma. Twende kazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Watu tunakulisha maandiko.
Hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi
Hakika Allah anasema hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi. Ndacha, sikiliza vizuri.
zinazoonyesha kuwa
Aya hizo zinazoonyesha kuwa
wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
wewe Muhammadi, takbir, bado takbir. Ndacha we una tunataka kurudi Kenya ukaambia nimekutana na visiki. Rudia tena.
Hakika tulikuteremshia aya zilizo waziwazi
Ndio unapoambiwa hakika hakuna shida, aya za waziwazi. Wewe aya za wazi Ndacha uzioni, unatafuta aya za kupinda pinda. Unaona tatizo lako?
zinazoonyesha kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
Zinazoonyesha kuwa wewe Muhammad ndio takbir. Waislamu raha tuna sasa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Akasema hivi, kuna aya alizitoa, katoa aya katika Yeremia 20:20, muaminini Bwana Mungu wenu na waamini manabii wake. Kisha sahau kwamba maneno haya yenyewe yasemi Mungu, kisha sahau. Kwa sababu anasema waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, lakini pia waaminini na manabii wake. Huyo anaosema ni nani? Hujatuambia. Na huyo Mungu wa kuaminiwa ni nani? Mpaka umetoka hapa hujatuambia. Wewe unang'ang'ana Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu hapa ukija lazima utaje ndio tuelewane. Hii mmetaka wewe msema mjadala wa elimu, mjadala wa elimu ndio elimu ionekane hapa sasa. Sasa tunapenda kufahamisha, akaja kwingine akatoa kwa Paulo. Paulo anasema mtu yeyote ambaye asiyekubali kwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtu huyo yeye hafai kuwa nabii. Katoa, lakini uzuri wake ile aya aliyotoa imemkanga mwenyewe. Hebu tuone katika Mathayo 20:20 aliyotoa. Katoa mwenyewe ile aya, mimi siachi, kanisaidia, kasaidia upelelezi.
Mathayo 20:20. Naam. Mathayo 20:20.
24:24, oh sorry, 24:24, 24:24.
24:24.
Katoa hiyo.
Naam, inasema
Katoa mwenyewe hiyo.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Ndio. Ndio. Aya hii anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Huku kakimbia, akaona huku nikizungumzia huku watajulikana. Kumbe manabii wa uongo wanatoa ishara, alafu wanatoa na nini? Na maajabu. Na nyinyi mnajua manabii wanatoa ishara na maajabu, wenyewe mnajua watu wanakokimbilia. Kwa Muhammad wala hayapo, maskini ya Mungu. Endelea.
wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule.
Ndio. Nani? Kumbe lengo lao wanataka kuwapoteza watu, yamkini hata wale walio wateule. Sasa tunapenda kuwafahamisha kazi alikuja kuifanya Mtume Muhammad sio kuwapoteza watu. Kazi ya Qur'ani ni kuwaongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Unapomtaja Muhammad ujue umeitaja Qur'ani na umemtaja la ilaha illa Allah. Tunawafahamisha watu 17:105.
Qur'an 17:105 inasema,
105. Muhammad ni mtume wa Allah.
ni tarjama 17:105 inasema, na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
Twende wa kawaida. Inasemaje? Unaona, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio tumeteremsha
ndio tumeteremsha hii Qur'ani.
na kwa haki imeteremka, na tukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Na kwa haki imeteremka kwa haki. Unaona, Mungu anasema hatukukuleta ili uwe mtoaji wa habari njema katika dunia. Sasa hii tunawafahamisha kwamba Bwana Ndacha bado unatakiwa uje hapa useme. Mimi nifikiri atatoa aya, kuna Mungu sasa anasema, jamani mimi Mungu naoleta manabii, huyo Muhammad sio wangu, sijamtuma. Ungetoa hiyo.
Ni kweli.
Jamani, katoa hiyo. Angetoa aya, mimi Mungu ndo naoleta manabii, huyo Muhammad kachomeka tu, sijamtuma. Aya iko wapi? Kumbe unakasirika kwa sababu Muhammad amekataa Yesu sio mwana wa Yesu sio mwana wa Mungu. 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasemaje?
Mnatafuta kuniua mimi
Nani? Nani?
mtu niliyowaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Aliyo takbir. Sasa Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu, Muhammad anasema ni mtu. Waebrania 3:1 cheo chake.
Mtu huyo
Alafu tunaingia kwa Muhammad naye kamzungumzaje? Wewe sasa Muhammad kampinga. 1 Waebrania 3:1 inasemaje?
3:1 Ebrania inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana,
Ndio. Ndio. Kama nyinyi mnautaka ukushiriki wito wa mbinguni, ndacha na Wakristo wa dunia nzima, tafakarini sana. Yaani mtafakari, msimtafakari ndacha, ndacha mwanafunzi tu hajui chochote. Mtafakarini sana mtume.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ndio. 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 Nani? Takbir. Biblia inasema Yesu ni mtume 61:6 Qur'ani. Na Qur'ani ya Muhammad inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio. Ndio. Takbir. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa na Mungu, bwana kuna mtu alikuja kabla yako, huyo ni mtume tena alikuwa mtu. Ndacha anasema ndacha hawa watu wote tuwaokoe, hao wameacha kazi yao na mambo ya kufanya. Na wametoka Kenya, wamepoteza nauli, wamelipa tiketi. Hebu uje wafahamishe watu. Kwanza Mungu unamtangaza wewe ni Mungu gani anaotoa utume? Kama Yesu sema tu Yesu ili tujue. Kama kuna Mungu mwingine umemficha mfukoni, mtoe watu waelewe ili tujue kwamba Muhammad si mtume. Sasa tumesema mtume wa Allah. Sasa wewe wa kwako wewe tuambie yupi mtume unamjua wewe ambaye katumwa na Mungu wa kweli ili tumfuate? 1854 Qur'an, nimalize. 1854 Qur'an. Mifano tumekupa hiyo.
Naam.
Maliza.
Naam.
Inasemaje? 4, bado dakika tatu.
1854 Al-Karim.
Bado dakika tatu. Inasemaje?
Dakika tatu eh? Naam, inasema 1854 Al-Karim inasema
Inasemaje?
na bila shaka
Na bila shaka Qur'an inasema bila shaka
tumewaeleza watu katika hii Qurani kila mfano,
nimekuonesha mifano mbalimbali katika Qur'ani, ndiyo.
lakini
Lakini sasa
mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
ndacha takbir. Sasa wewe kama unaendelea kubisha bisha, lakini unabishana na Mungu, wala ubishani na mimi, wala ubishana na Mungu. Sema ni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nimalizia kwa kusema kwamba sisi Waislamu tunamwamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yeyote aliyetupokonya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama mtu anayo aya iseme tu Muhammad si mtume wa Allah basi.
Allah
Wewe dacha ukileta aya hiyo unasema Muhammad si mtume wa Allah. Hawa Waislamu na wao mazinge na sisi wote tunaacha. Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa Allah na Mungu mwenyewe kasema.
Allah
Wewe short and clear, toa aya moja tunasema Muhammad si mtume wa Allah. Ukitoa kwenye Qur'ani tunaacha, tupigane kelele. Imeisha bado ngapi? Bado moja. Nadhani hiyo wacha nitumie kwa ajili ya kutelemka. Kaweka tu kidogo. Kapasua, sasa tumekuja kushona. Tumekuja kuangalia atashona pengine au vipi. Kwa tunamsubiri chini. Ujumbe ndio huo, tumetumia aya na tumejaribu kumfahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ufunuo wake, ujumbe wake ni Qur'ani, na yeye mwenyewe ndio mwalimu aliyetufundisha sisi dini ya Uislamu. Kunja ngumi, tupige takbiri kwa dakika yangu. Kunja ngumi, tumtukuze Mungu. Raha sio raha. Tufundishe tusifundishe? Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammadi. Basi habari hiyo tu kidogo.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir